Baada ya Harmonize kushindwa kuachia kazi yake kama alivyotangaza mara ya kwanza, nazungumzia Morning Call ambayo amemshirikisha msanii wa Ghana anaitwa King Promise. Ameshindwa kuitoa siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 6. Sasa nafikiri anaangalia way too forward kutoa kazi nyingine ambayo yeye mwenyewe bana nahisi ana dedicate sana kwa wanawake wa Uganda. So ametease ujio mwingine, though hajasema ni lini hasa hasa ataitoa hii kazi, lakini ametease, ameonekana yuko studio na amemtag mtu msanii wa Uganda hapa kwamba huenda kuna chochote kikawa kati yake yeye pamoja na huyu msanii wa Uganda anaitwa King Saha. Yeah, Bombo Crat. Na nielewa nikisema Bombo Crat. Karibu sana E Trending here Rick Media. Your girl Sarafina Jerry behind the camera, your boy Dravid the Gas, lakini pia tuko na Webline Computers. Usisahau kama unahitaji computer au printer, basi make sure una check sasa hivi kwa sababu wao wana big sale sasa hivi. Unataka accessories yoyote kuhusiana na computer na nini, make sure una check sasa hivi kwa sababu wana big sale kama nilivyokuambia. Wao wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Lumumba, lakini pia wanapatikana mtaa wa Kongo. Wacheck sasa hivi Instagram wanaitwa Webline Computer au wapigie simu namba 0754 20 50 20. Sasa kama nilivyokuambia bana, Harmonize baada ya kushindwa kutoa Morning Call kutokana na sababu ambazo pengine sina majibu ya moja kwa moja kwa sababu hajajielezea sana kwenye ile posti yake ya kuahirisha, lakini alichokuja kuposti siku hii hapa ya leo ameandika tu hivi. Ameposta video clip akiwa studio, anasikilizia goma fulani hivi, yeye mwenyewe kaimba huko ndani. Ni goma kali tu, hicho kionjo kama kina make sense hivi. Alafu akaandika tag me to the most beautiful Ugandan girl. Akaweka bendera ya Uganda, alafu akaweka a queen with crown, alafu akaandika Kiganda. Sasa hapa mimi nitakisoma hivyo hivyo, sijui maana yake. Anasema Banange Mulise Abana Bamwe Bulingi Konde Boss Ayagala Nyansh Bombo Clat Badman King Saha Muko, I did this for you for the love of Ugandan water. Akaweka emoji ya peace, my favorite one, alafu akaandika Friday, akaweka love, alafu akaweka emoji ya fire kwamba kitanuka, na akaendelea kutease tour yake kwamba Australia, I'm boarding now, see you on hiyo tarehe 9 mwezi wa 6 Sydney tickets, akaweka sehemu ambayo inapatikana. So ya Harmonize huenda akaachia ngoma ambayo anawasifia watoto wa Kiganda. Wa Kiganda, maana huku Tanzania kama kawasifia sana, so anataka kupanua mipaka yake. Rwanda ishafanya, Kenya ishafanya, so tunamuona Uganda sasa hivi, next time labda tutamuona Burundi, alafu Congo, akaenda na sehemu zingine, which is very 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 good. Lakini ndio hivyo tulishindwa kupata Morning Call, Ibraah akatease night call, I don't know, labda alimpisha kijana wake, lakini ndio hivyo morning call, night call ya Ibraah ndio sasa hivi nafikiri tunaweza tukaipokea. Morning call sijui ni lini, lakini sasa hivi tujiandae kwa ajili ya King Saha na Harmonize. Natamani niongee Kiganda ila ndo sijui, wacha niishie kusema Bombo Crat. Sarafina Jerry, Dravid the Gas, tulikuwa na Webline Computers.